Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-islami. Wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi jaa bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu watukufu katika dini, tukumbushane kuhusiana na mambo gani mwanadamu akiyafanya dunia itaharibika. Mambo gani mwanadamu akiyafanya dunia itaharibika. Dunia ni sayari, ni katika sayari kawakibu 12, yani sayari, japokuwa baadhi ya wanazuoni wanasema dunia sio katika kaukab, sio katika sayari. Baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu, sio wote. Lakini dunia ndio mahala tunapoishi. Ili tuishi kwa amani, kwa utulivu, kwa furaha, kwa usalama, yako maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Hayo maelekezo tukienda nayo kinyume, basi dunia inakuwa mahala patabu sana. Lakini sio dunia tu, isipokuwa maisha ya mtu. Dalili kwamba ni maisha ya mtu yanaharibika ni pale ambapo Nabillahi Adam alayhi salam makazi yake yalikuwa ni peponi, pamoja na ikhtilafu za wanawazuoni nyingi tu kwamba pepo yenyewe ni pepo ipi, lakini alikuwa peponi kwa ujumla wake, kwa maana alikuwa katika maisha ya kupumzika, maisha ya amani. Manake peponi hakuna ghasia, hakuna tabu, hakuna kuumwa, hakuna msukosuko aina yoyote. Lakini alipoaswi Adamu alayhi salam akaondoshwa peponi, kwa maana akaondoshwa katika maisha ya amani, maisha ya salama, maisha ya furaha. Hii ni nukta moja ya kihistoria inayokupa nafasi ya kujua kwamba maisha ya furaha mwanadamu aliyokuwa nayo na maisha ya neema mwanadamu aliyokuwa nayo, adui yake mkubwa kabisa ni kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika maasi yako mambo ambayo mwanadamu akimwasi Mwenyezi Mungu kwa ujumla wake anaondosha neema ambazo Mwenyezi Mungu alizompa. Moja katika neema tunazopewa ni nuru katika maisha, hidaya, mwongozo. Hidaya ni kitu kikubwa sana. Ulimwengu ukikosa hidaya, mwongozo, ulimwengu unakuwa kama hivi sasa ulivyo. Mwongozo wa Mwenyezi Mungu, wanadamu wakubali kwamba wao wanaweza kujiongoza wenyewe, ulimwengu unaharibika sana, ndoa zinaharibika, lakini maisha pia ya kijamii yote yanaharibika na mitihani inakuwa ni mikubwa sana. Ushahidi mwingine wa kihistoria wa kwamba maisha mazuri huwa yanageuka yanakuwa mabaya pale mtu anapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ibilisi laanatullahi alayh, Ibilisi alikuwa katika maisha ambayo alichanganyikana na malaika wa Mwenyezi Mungu, lakini alimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hivi sasa kila akitajwa watu wanasema laanatullahi alayhi, Mungu amlaani. Mpaka ukisoma Qur'ani watakiwa kusema a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Huyo arrajimu ni nani aliyefukuzwa katika rehma Mwenyezi Mungu? Wa kwanza ni Ibilisi. Kwa hiyo maisha kuharibika ni watu kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila unavyozidi kuwa karibu na Mungu ndo maisha yanavyozidi kuwa mazuri. Ngoja niwape mfano katika aya katika Qur'an. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema, wadaraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna
yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llah faadhakaha Allahu libasa aljui wal khawf bima kanu yasnaun. Amepigia Mwenyezi Mungu mfano wa kijiji.
Amepiga mfano katika Qur'an, mfano wa mji. Huo mji ulikuwa aminatan mutmainna, mji wenye amani na utulivu. Kapigia mfano nchi ambayo ilikuwa na amani na utulivu. Lakini sio hivyo tu, ya
yatiha rizquha ragadan min kulli makanin,
riziki yake inakuja kwa wingi sana toka kila mahala, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, riziki inakuja kila mahala. Lakini Qur'ani inasemaje? Fakafarati bi an'umillah, watu wa mji huo wakakufuru neema alizowapa Mwenyezi Mungu, kwa maana wakamkufuru Mwenyezi Mungu. Kumkufuru Mwenyezi Mungu matokeo yake ni nini?
Faadhakaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun,
kivazi cha njaa na hofu. Bima kanu yasnaun, kutoka kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Hivi sasa dunia kad udhiqna libasa aljui, kad udhiqna libasa aljui wal khawf, tumeonjeshwa hivi sasa kivazi cha njaa na hofu. Mabenki ulimwenguni yanafilisika, taasisi mbalimbali zafilisika. Huko Ulaya hali ni mbaya, makampuni chungu nzima yanafilisika, lakini kwa sababu ya hofu tuliokuwa nayo. Si dunia nzima, yule aliyewahi kusema anaiweza dunia na yule ambaye haiwezi dunia, wote wamejifungia bila kuambiwa kaeni lock up. Watu wote wako lock up. Lockdown ni lock up ile namna yake, kwamba wenyewe kwa khiari yenu mnakaa ndani lock up. Mwenyezi Mungu ameweka jela. Kwa nini wawekwe jela? Bima kanu yasnaun, kutokana na yale watu waliokuwa wanayafanya katika ulimwengu. Kwa ukiona katika ngazi yako mwenyewe hii aya hii unaweza mwenyewe ukaisafirisha, ukasafiri nayo, ukaingia ndani ya familia yako, ukatafuta kwamba mambo gani katika familia yangu yatanifanya niwe na amani, niwe na furaha, niwe na salama. Basi ufahamu kwamba mambo yatakayokufanya kuwa na furaha, kuwa na salama ni tamassuk bishariati llah, ni kushikamana na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu ambavyo vinavyo Mtume amevitaja baadhi vinasababisha. Jana nilikuwa kwenye hadhara Tanga nikataja kidogo, na leo tutataja. Mtume sallallahu alayhi wasallam kataja baadhi ya maasi ambayo yakifanywa ulimwengu utaharibika. Ile dhahara alfasadu fil barri wal bahari, imedhihiri fasada, uovu katika bara na pwani, bima kasabati aidi nnas, kutokana na yale ambayo mikono ya watu imechuma inafanya. Ina maana matendo yetu kila siku haya tunayafanya ndio yanayosababisha kudhihiri fasada, kudhihiri fasadu, yani uharibifu katika ulimwengu. Sasa hivi tuna fasadu katika maradhi, afya zetu zimeingia mgogoro. Kila mtu hivi sasa anamhofu mwenzake kwa sababu ya mgogoro wa afya. Yako maradhi chungu nzima yamezuka. Kuna Ebola duniani hapa, si ndivyo? Ebola inasikika kwamba masikio yanatoka damu, pua zatoka damu, mdomo watoka damu, kila mahala kunatoka damu. Wanaambia hiyo ni moja katika dalili za Ebola. Homa kali ya ajabu, kichwa kinauma, watu wengi wamekufa na Ebola. Lakini ule ukimwi nao pia ulisumbua sana, watu wakafa sana. Sasa hivi kuna hii korona, watu wenye wanaodai kwamba ulimwengu wanaujua sana wanakufa kila siku, kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa jambo kama hili tunatakiwa turudi kwenye Qur'an, pale Mwenyezi Mungu anapotuuliza, anapotuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wa Qur'ani ikiwa nyinyi hamjui. Kuna mmoja katafsiri hivi, waulizeni watu wa nini? Wa Qur'an, ikiwa nyinyi hamjui. Lakini mwingine akasema waulizeni watu walioshikamana na Mwenyezi Mungu na mtume wake ikiwa nyinyi hamjui. Hao Mwenyezi Mungu anawapa kitu kinachoitwa firasa. Ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru binurillah, ogopeni uoni wa mbali. Firasa ni ule uoni wa uwerevu wa hali ya juu sana kupita kiasi. Mtu anaweza kuelewa jambo la masafa chungu zima, ile inaitwa firasa. Muumini anapewa ile firasa. Ndio maana watu wakatafsiri kwamba fasalu ahla dhikri, waulizeni watu wa ilmu, waulizeni watu wa Qur'an. Ilmu yenyewe nini? Ni Qur'an. Watu walioshikamana na sheria za Mungu vizuri sana, zile sheria za Mungu zikawa ni maisha yao, zikachanganyikana na damu yao, moyo wao ikawa ni sheria za Mungu, akili yao ikawa ni sheria za Mwenyezi Mungu. In kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamfanya nini? Hamjui. Tangu hapo hao ndio kwa nini waulizwe hawa? Sasa ndio watu wenye akili. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi al-layl wan nahari la ayatin liulil albab, hakika katika kupishana huku usiku na mchana, usiku unaingia, mchana unaondoka, mchana unaondoka, mchana unaingia, usiku unaondoka. Sasa hii ikhtilafu, kupishana, tabia ya kupishana usiku na mchana, la ayati ni alama za hakika za kumjua Mwenyezi Mungu, lakini sio kwa kila mtu. Liulil albab, kwa watu wenye akili zilizokuwa sawa sawa. Albab ni jamu, yani ni wingi. Katika Katika Kiarabu kuna plural, eh? Kuna kule singular na plural, sio umoja na wingi. Sasa albab ni wingi wa neno lubu. Lubu ni ile akili iliyotakata ambayo haijachanganyikana na uchafu wowote, akili ambayo haina dosari ndio inaitwa lubu. Yaani hiyo akili ndio baba wa akili nyingine, ndio mzazi wa akili nyingine, ndio inaitwa lubu. Hao wenye lubu ni ahlul albab, ni watu wenye jamu yake ni albab. Kwa hiyo kwamba anasema wakati la ayatin liulil albab, kwa watu wenye hizo albab. Albabu nini? Ni ile akili, wenye akili zile ambazo ni pure intelligence. Qur'ani kwa ajabu kabisa iliyowataja ni alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, ni wale ambao hao wenye akili za namna hiyo ni wale ambao wana kawaida ya kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Qiyaman wa qu'uda, hali ya kuwa wamesimama kwa kukaa wanamtaja Mungu, kwa kusimama wanamtaja Mungu, wa ala junubihim, na wakilala pia wanamtaja Mungu, akijiegemeza kidogo kamtaja Mungu. Lakini sio hivyo tu, hao albab sifa yao nyingine, wayatafakkarun fi khalqi samawati wal ardh, tena wanakuwa wakati wanakuwa na ibada ya fikra. Yani dalili ya mtu ambaye ana hiyo lubu, ana akili iliyokuwa timamu zaidi, anakuwa na ibada ya fikra. Ibada ya fikra mojawapo nini? Ni kutafakari kuumba Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu kila siku katika kuumba, kuna hata ili jambo hili la corona, maradhi kama haya. Mtu ambaye ana akili timamu anatafakari, alafu hili linamrudisha kwa Mwenyezi Mungu. Anatafakari nini? Anamtafakari kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Watafakaruna fi khalqillah, wanatafakari katika kuumba viumbe wa Mungu, wanawatafakari. Huyu coronavirus ni kiumbe microscope, huwezi ukamuona kwa jicho la kawaida, lakini ana laha qudratun tashakkul, ana kitu anaweza, ana kitu kinachoitwa mutation, ni tashakkul, uwezo wa kujigeuza geuza, akajigeuza geuza ili apate manufaa yake. Ukimshambulia zaidi kwa dawa hii, anajigeuza, anakuwa mwingine tena, anakuwa hatari zaidi, anakuwa kama jini, anakuwa kama malaika. Laha qudratu tashakkul. Sasa watafakkaruna fi khalqi fi khalqi samawati wal ardh, wanatafakari katika viumbe wa mbinguni na ardhini. Jambo la kwanza, tafsiri ya kwanza. Lakini wanatafakari katika kuumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi, tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu, wanatafakari katika kuumba Mwenyezi Mungu walio mbinguni na walio ardhini. Hapo virus anaingia. Tafakuri hii itakupeleka taratibu, inakukokota. Mtu mwenye akili inamkokota mpaka anafikia mahala sema rabbana ma khalaqta hadha batila, Mwenyezi Mungu hukuumba hii bure bure. Jambo kama ila corona si la nini la nini, hukuumba bure bure. Subhanak, kisha alete tasbihi. Akisha tafakar anamtukuza Mwenyezi Mungu, kutakatana mawi ni kwako wewe Mwenyezi Mungu, utukufu ambao hawajafikia yoyote. Faqina adhaban nar, e Mwenyezi Mungu tukinge na adhabu ya moto. Lakini hapo mambo duniani yanapita makubwa, kuonyesha kwamba ahlu dhikri ndio watu wa kufatwa, kuambia, kuulizwa, kwa sababu yanapita mambo makubwa kabisa katika ulimwengu, watu wala hawazingatii wala hayambadilishi. Kuna jambo katika hii dunia lilipita, inaitwa tsunami, sio? Tsunami, unaona masemitrela anakuwa kama kibiriti kinapita kwenye maji, walikufa watu wengi sana.
Maghorofa ndani ya sekunde moja tu, jumba lililojengwa kwa umadhubuti mkubwa linapigwa chini. Mambo kama yale kwa mtu mwenye ahlu dhikri, mtu huyo wa dhikri huyo, ndio maana tafsiri fasalu ahla dhikri, waulizeni watu wa dhikri, hao ndio watakuwa wanajua, kwa sababu wana mazingatio na mambo. Tsunami ilipita hivi hivi, hakuna watu waliobadilika kumwelekea Mwenyezi Mungu, hakuna watu waliosema subhanaka, ni wachache sana. Subhanaka ma khalaqta hadha batila, utukufu ni wako wewe, hukuumba hili bure bure. Leo tunaye huyu korona kausimamisha ulimwengu. Amerika imesimama, Ulaya imesimama, Asia imesimama, Afrika yote imesimama kwa sababu ya huyu mtu anaitwa korona, kiumbe anaitwa korona. Kwa mtu wa dhikri, ahlu dhikri, jambo lile linampeleka zaidi mbele ya nani? Ya Mungu, kwa sababu ye ana lubu. Tunaelewana jamani? Ana lubu, anapiwa intelligence, kwamba ana ile akili ambayo imetakata, haina mchanganyiko wa uchafu. Sasa watu hawa akitokea mambo kama haya ndio wanaulizwa, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hiyo anayetuongoza katika ahlu dhikri ni nani? Ni Rasulullah. Hakuna atakayejua kuliko mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio tunaweza kuuliza kwamba haya magonjwa maebola haya, magonjwa mapya ambayo yalikuwa hayapo, makorona haya, ukimwi, sijui kitu gani, magonjwa chungu nzima, magonjwa chungu nzima, chungu nzima, chungu nzima yapo katika hii dunia. Haya ni nini? Wa kuulizwa ni Mtume, kwa sababu ya hiyo aya, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ama Mtume hajalifafanua, kalisema, lakini ufafanuzi wake hauko wazi sana. Tunauliza wanaofuatia katika ahlu dhikri ni nani? Ni ashabu Rasulullah, masahaba wa Mtume. Lakini watatu ni nani? Ni ijma, ni ahlul ilmi. Sasa ni alulama ambao ni warathatul anbiya, wanawazuoni ambao ni mawarithi ya Mtume. Mtume hii hali kaizungumzia ya maebola, alizungumza tangu huko karne ya 7. Haya mambo si makorona haya kashazungumza, sababu yake ni nini? Akasema ma dhahara fahishatun fi qaumin qattu, haikudhihiri uchafu katika jamii hata kidogo, au lam yadhhar alfahishatu fi qaumin qattu. Katika hadithi nyingine amesema kwa lam, nyingine kwa ma, riwaya nyingine ni kwa ma, nyingine ni kwa lam. Lam tadhhar fahishatun fi qaumin qattu au ma dhahara fahishatun fi qaumin qattu, haikudhihiri uchafu katika jamii yoyote hata kidogo, illa fasha fihi mutaunu, isipokuwa watu wa jamii hiyo walidhihirikiwa na tauni. Tauni upande wa sayansi ni jambo laambiwa kwamba lilianzia
1346 mpaka 1353, wakati huo ikiitwa ni Black Death.
Lakini kwa Uislamu sivyo. Tauni alishaizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taun ni maradhi ambayo kwa kawaida huenezwa na panya. Yaliwahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, maeneo ya Lushoto miaka ya 90 huko, yakaua sana. Haya maradhi yanaua haraka sana, lakini kwa Ulaya ilitokea 1353, basi alisumbua sana, kulikufa watu milioni 50 kwa sababu ya maradhi ya taun. Mwaka 1470 na 1377 Kukaanzishwa kitu kinachoitwa karantini. Karantini si mnaelewa? Inaeleweka sasa ni nini? Sidhani tena kama kuna mtu ambaye haelewi karantini nini. Karantini ni kuzuiwa, ni lockdown kwa ufupi, ndio inaitwa karantini. Ya mwanzo ni mwaka 1377 kama kumbukumbu zangu ni nzuri, maana changanya hapo 1377, 1477. Lakini kwa Waislamu sisi karantini ilikuwepo tangu zamani kabisa, na ni maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakapotokea gonjwa la kuambukiza fi ardhi, idha waqa'a alwaba'u fi ardhin fala takhruju firara minhum, fala takdamu alayhi, kwamba ikitokea gonjwa la kuambukiza mahala popote, Mtume anasema msiingie katika ardhi hiyo. Au hadithi nyingine, idha waqa'a alwaba'u fi baldatin, ikitokea ugonjwa wa kuambukiza katika mji wowote ule, fala takdamu alayhi, msiingie. Lakini wa idha waqa'a wa antum fiha, ikiwa itatokea na nyinyi ndio mko katika hiyo ardhi, mko katika nchi hiyo, katika mji huo, fala takhruju firara minhu, msije mkatoka kukimbia huo ugonjwa. Hii ndio kitu inaitwa nini? Lockdown. Kaizungumza Mtume huko. Sasa asema tauni haikutokea, wal aujau allati lam takun fi aslafikum alladhina madhaw, asema ma dhahara fahishatun fi qaumin katu, haikutokea haikudhihiri uchafu katika jamii yote ile, illa fasha fihim taun, isipokuwa tu hao walienewa na maradhi ya taun, wal aujau allati, na maradhi mengine ambayo lam takun fi aslafikum alladhina madhaw, hakuwepo katika wakati wa mababu zenu waliopita. Tena anasema hayakudhihiri hayo huo uchafu mpaka ukatangazwa, isipokuwa watu walienewa na mambo kama hayo na magonjwa ambayo hakuwepo. Kwa hiyo Ebola, ukitafuta Ebola, ukitafuta corona, ukitafuta nini, jawabu lake katika Uislamu nini? Fahisha, ni uchafu. Watu wamefanya uchafu. Huu uchafu huu ni nini? Ni vitu vitatu. Jambo la kwanza ni liwati, ambao tuseme tu, maana ni kwamba imeenea sana kiasi hata kuizungumza tena si jambo la aibu. Wanaume kwa wanaume kuoana. Nacho kitabu changu hapa nimekiandika mimi, ndoa jinsia moja, tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2015, Supreme Court, USA Supreme Court, mahakama kuu ya Amerika iliruhusu ndoa ya mwanamume kwa mwanamume mwaka 2015. Mwaka 2000 Uholanzi iliruhusu ndoa mwanamume kwa mwanamume. Mwaka 2003 Ubelgiji iliruhusu. Mwaka 2005 Canada iliruhusu. Mwaka 2005 pia Hispania iliruhusu. Mwaka 2006 Afrika Kusini iliruhusu. Mwaka 2009 Norway iliruhusu. Mwaka 2009 pia Sweden iliruhusu, na mwaka 2010 Argentina nao wakaruhusu. Afrika hapa ni Afrika Kusini ndo zaidi. Sasa mambo kama haya Mtume kazungumzia kwamba jambo kweli mwanamume amuoe mwanamume mwenzake katika Uislamu ni uchafu mkubwa sana.
Watu liliwahi kutokea janga kama hili wakati wa Lut. Kuna bahari inaitwa Dead Sea. Dead Sea katika bahari ni bahari ambayo hakuna mnyama anaweza, kiumbe yote anaweza kuishi pale, hamna samaki pale. Ni tangazo tu, ile ni bahari ya tangazo. Lile ndio eneo ambalo Qur'ani inasema tukafanya, tukageuza juu kuwa chini, ardhi ilipinduliwa juu kuwa chini. Wale walikuwa ni watu wa kaumu Lut, watu wa Nabii Lut, wale wafuasi wa Nabii Lut ambao walimkataa Nabii Lut, ndio walikuwa na mchezo ule, wanaume kwa wanaume. Wao hawakufikia hatua ya wanaume kuoana, lakini tumewekewa alama kwamba watu Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, eneo aliwaangamizia, ardhi iligeuzwa juu kukafanywa chini, kukatokea bahari inaitwa Dead Sea, mpaka leo ipo. Ni tangazo lile la ubaya wa jambo hilo, ni moja ya fahisha. Kwa hiyo ma dhahara alfasadu fil barri wal bahr, haukudhihiri uharibifu katika bara na pwani, uharibifu wa maisha ya watu, isipokuwa bima kasabati aidi nnas, isipokuwa ni kutokana na watu walioyafanya. Kwa hiyo matendo yetu ndio mtihani mkubwa. Lakini fahisha, uchafu wa pili, tumalize darasa, Mtume aliozungumzia ni zina. Zina ikitangazwa, kuna nchi hizi nchi sehemu kubwa hizi nchi tulizozitaja hizi mpaka Afrika Kusini, wale wanawake wanaojiuza wanapewa vibali. Mwanamke kuuza mwili wake apate pesa, anapewa kibali na nchi. Jambo kama hili Mtume katahadharisha, akasema watu wakifanya hivyo wataenewa na magonjwa ambayo hayajawahi kuwepo kwa mababu zetu. Ndio hapo unapata kupitia bingwa katika hawa ahlu dhikri ambaye ni Mtume Muhammad, kwamba kumbe hizi Ebola, Corona, si na magonjwa chungu nzima yanayotokeza kila wakati katika ulimwengu, kumbe ni haya machafu wanadamu wanaoyafanya. Biden, rais wa Amerika hivi sasa, mnajua, baada ya Trump, kuna waziri wake mmoja aliapa majuzi yule, si waziri wa mambo ya nchi za nje wa nini, katika kiapo chake alimshukuru mumewe. Yeye ni mwanamume, lakini anashukuru eti katika watu waliomsaidia kufika level ile ni mumewe, kamtaja. Na yule mumewe bila yule sasa, sijui nami nimuite mumewe nimuiteje? Na lile jamaa bila aibu nalo linaunga mkono eti nafanya hivi. Allahu akbar! Mungu aepushe ya mabalaa huku Machame na wapi na Tanzania nzima. Lakini haya yakidhihiri, ndugu zangu, yakitokea haya, dunia hii itaendelea kutokuwa salama. Dunia itaendelea kutokuwa mahala pa kuishi. Dunia itakuwa ni mzigo kama ilivyo hivi sasa. Watu waliokuwa matajiri wamekuwa maskini, nchi zimeingia hasara kubwa sana, kwa sababu kumbe ni kwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahisha ya tatu aliyoitaja pombe. Hata pombe ikienea sana ikawa ni jambo la kawaida, watu wanakunywa tu, inatangazwa, balaa lake ni magonjwa. Mungu analeta magonjwa yasiyo ya ajabu ajabu. Sasa kwa sababu mwendo ndio huu wa dunia, watu hawamtaki Mungu wala hawataki sheria za Mungu. Kwa kauli hii ya Mtume Muhammad, kwa sababu kauli hii haijaweka kaidi, sio ni kauli ambayo ni mutlaq, sio mukayyad, ni kuonyesha kwamba maana hii kauli laisa muqayyadu bizaman wala muqayyadu bihali, kwamba haijafungwa na zama wala hali, kwamba hii itakuwa mpaka lini. Ina maana haya magonjwa yanayotokea haya Baada ya korona kunatokea magonjwa, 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 magonjwa mpaka watu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Ina maana tutakuwa na kila siku unaripotiwa magonjwa mapya tu, mapya tu, mapya tu. Kwa hiyo sasa haya magonjwa yametengenezwa, watu wanaweza kusema hivyo. Korona imetengenezwa, inawezekana pia. Si watu wanaondolewa akili, wanaondolewa akili, nuru ile haipo. Unajua akili ni nuru, ile nuru inapunguzwa kama ukimuasi Mwenyezi Mungu. Nuru ya akili inapungua kwa sababu ya maasi. Kwa ile nuru ya akili ikipungua, mwanadamu hajali kunufaika, anajali kupata tu, manufaa hajali. Maneno hayo huwa mara nyingi nayasema. Unajua tofauti ya kunufaika na kupata. Kwa mfano, mtu anaweza akaenda mbio kwenye kilimo. Nyinyi huku ni watu wa kilimo. Tikiti lile akalima tikiti, akaambiwa hii tikiti kwa muda wa siku 10 tu. Nafahamu tikiti ni kama siku 55 hivi, sio? Ukilima matikiti. Lakini ikaja dawa nyingine kwamba hii tikiti ndani ya siku 10 unavuna matikiti makubwa tu. Lakini weka dawa za kutosha. Na zile dawa huyu anayeweka anajua kwamba inamdhuru mwanadamu. Inaleta kansa, inaleta maradhi chungu zima, lakini ataweka ili apate. Huyu mtu wa namna hii amejali kupata badala kufanyaje? Kunufaika. Si watu bwana, tulikuwa tumeona kwamba watu walikuwa wanakata mikono ya watoto wao maalbino. Sasa yule anayekata mkono wa albino kadanganywa kwamba eti huu mkono ukiukata ukaenda sijui ukachanganya na kitu gani na kitu gani utakuwa tajiri wa milele wewe, hutofilisika. Watoto maalbino wamepata tabu sana. Sio watoto albino tu, hata watu wazima wa albino ilikuwa mwisho saa 12. Mungu ameondosha nadhani ile balaa. Lakini wewe tafsiri tu ile hali ilikuwa inaletwa na nini? Ni watu wamepunguzwa akili. Ukipunguzwa akili unajali zaidi kupata, hujali kunufaika. Kwa hiyo madhara ya yule mtoto, wewe hujali madhara hata kidogo, unajali kupata tu. Unajua kwa sababu gani? Ni ashahawat, matamanio. Matamanio yanavyozidi akili inapungua. Ndio maana malaika hawana matamanio, kwa sababu hawana matamanio, wana akili tu. Shughuli yao kubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuonyesha sasa hii ni dalili kwamba mtu mwenye akili huwa anamwabudu sana Mwenyezi Mungu. Dalili itoe kwa malaika, maumbile ya malaika. Sijui tuelewana hadhirin. Kwa sura hiyo, duara lote la darasa hii, nikimalizia duara yote ya darasa hii, tunarudi kwa Adamu alayhi salam kule mwanzo ili tuelewane vizuri. Adamu alitolewa katika maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya salama, maisha ya kujidai. Akatolewa kule yeye na mkewe kwa sababu alimuasi Mwenyezi Mungu. Na kurudisheni kule. Kwa maana hiyo sasa, kwa historia ile, sisi tumemwasi Mwenyezi Mungu wanadamu wa sasa. Ndio maana mabalaa ni mengi. Aya hii inakwenda mbali, hadithi ya Mtume na mambo matano, nimetaja jambo moja tu. Hii madhara fahishatun fi qaumin qattu, ameelezea vitu vitano vinavyoleta mabalaa katika dunia, lakini mimi nimetaja hiyo moja kulingana na wakati na kulingana na hali. Lakini kwa sababu niko kwenye khulasa, kwenye mukhtasar summary, niwarudishe kwamba darasa hii egemeo lake kubwa ni aya ya Mwenyezi Mungu tulioitoa, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainna. Mwenyezi Mungu amepigia mfano wanadamu kwenye maisha yao haya, kapigia mji au kijiji au nchi au watu wa mji au watu wa nchi.
Hiyo nchi kanat aminatan mutmainna, ilikuwa ni nchi ambayo yenye amani na utulivu.
Yatiha rizquha raghadan min kulli makanin,
riziki yake inakuja kwa wingi wingi. Raghad ni wingi ambao haudhibitiki. Ushaambiwa raghad ni kwamba ni wingi ambao haudhibitiki, ni kwamba ni wingi kweli kweli, yani hawa watu walikuwa wanapata neema sana. Fakafarat bi an'umillah, watu wakakufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Na hakuna neema kubwa kama uzima, sio? Ukikufuru neema ya Mungu ukawa mchafu mchafu, basi utapata tabu yako. Na katika kukufuru neema ya Mungu ndo haya mabalaa tumeletewa mpaka kwenye vyakula. Kila chakula ni dawa. Nyinyi mwaonaje? Maji yenyewe dawa. Ukitaka kula chakula, ukitaka kuvuna sana upige dawa nyingi. Nyanya zote dawa. Siku hizi mchicha nao ni dawa. Sijui ndizi nazo, nadhani ndizi ndio zimebaki huku. Ndizi pia mnapiga dawa. Tutakuwa tunakula ndizi tu. Lakini zilizobaki muhogo huku, muhogo ulimu. Lakini viazi vinapigwa dawa, sio? Magimbi hapana. Kuna ambavyo vimebaki vidogo vidogo, lakini kila kitu dawa. Hata ukinunua kanzu ya mtumba dawa. Imepigwa dawa iliyo salama. Maisha yote dawa dawa tu, si mtihani mkubwa huu. Lakini usidhani tu kama ni jambo linatokea bahati mbaya. Ni kufuru, ni watu wamekufuru Mungu, wamemwacha Mungu, neema zinakuwa mbali. Ndio maana hata watu si wanarogana, uchawi unakamata kweli kweli, kwa sababu ulimwengu umeharibika. Neema zile zimeondoka katika ulimwengu. Nimeona tuzungumze darsa ambayo inanasibiana na hili, ndugu zangu. Dawa yake kubwa sasa ni nini? Sasa ndio tusema kwamba matatizo ndio hayo. Solution je ni nini? Moja, kurudi kwa Mwenyezi Mungu ndio solution namba moja, kwamba watu warudi kwa hakika kwa Mungu, neema katika dunia zitarudi. Labda mtu anaweza kauliza swali, mbona wazee wetu walikuwa sio watu wa dini, lakini kulikuwa na neema nyingi sana? Si unaweza kauliza hivyo? Walikuwa sio watu wa dini ndio, lakini walikuwa automatically wanafuata sheria za Mungu. Walikuwa sio wachafu. Walikuwa sio wachafu. Sasa hivi washangaa kwamba kuna kijana yule alijitangaza, anaona ni fahari kazaa na mama yake watoto wanne. Kwa wazee uliwahi kusikia kitu kama hiki? Tena anazungumza na yule mwanamke mjinga kabisa yule, naye akiulizwa asema mimi nimeolewa na mwanangu na ni mpenzi wangu na nina furaha kubwa sana naye. Sasa hii dunia imebaki nini ndugu zangu? Kama hali ni hii, dunia imebaki nini? Kwa hiyo ndugu zangu, ni hamasa. Darsa hii lengo lake kubwa ni hamasa ya mimi na wewe tuzidi kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ambaye hufanyi ibada, changamka kumwelekea Mungu. Mwenyezi Mungu alete rehma. Wakati mwingine dunia inaendelea kubaki, si ajabu tukiletewa mabalaa zaidi, lakini kwa sababu kuna baadhi ya watu anakaa anamtaka msamaha Mungu, anasimama usiku anamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, anasoma Qur'ani, anafanya hivi, si ajabu na ndivyo mabalaa yale yanapunguzwa. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu wao hali ya kuwa wako watu ambao wanadumu katika kufanya nini? Kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo moja ya dawa kubwa, shughulikeni sana, mimi na nyinyi tushughulike sana na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, istighfar, kumtaka sana msamaha Mwenyezi Mungu.
Lakini tuwe watu wa dhikri. Watu wa dhikri, ukikaa mtaje Mwenyezi Mungu, uwe unamtaja Mwenyezi Mungu, isikupite muda bila kumtaja Mwenyezi Mungu. Tusimameni usiku tumlilie Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumtake msamaha kila wakati. Tujitahidi kuacha sana uchafu, maasi, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Hakika ya kurudi, ulimwengu unaweza utarudi katika hali yake ya kawaida. Toba huwa inasababisha kufuta haya mabalaa yanayokuja kila siku. Sasa dunia hatuiwezi. Barakoa tulikuwa tunavaa barakoa, watu wengi tumejua hivi na utu uzima wetu, sio? Tulikuwa tunaona majibu yale ndio yanavalishwa barakoa. Lakini sasa hivi na sisi tumeingia huko huko, tunavaa barakoa. Bi uvae tu, sasa utafanyaje? Usipovaa ni shauri yako. Sasa hivi mtu ndugu yako anakufa, unaogopa maiti. Kuosha imekuwa ni mtihani, mtu anajiuliza mara mbili, ndugu yako. Hata kumswalia, kusimama mbele ya jeneza lake unajiuliza mara mbili, namswalia kwa sababu ndugu yangu nitafanyaje? Lakini hujaridhika, si ndivyo inavyokuwa? Wamuosha lakini hujaridhika kwamba sasa sipomwosha mimi ataoshwa na nani? Nisipomswalia mimi ataswaliwa na nani? Watu ambao waingie kaburini, umeona kule Dar es Salaam, kila ambaye kuingia kaburini, bwana ingia kaburi za mimi nina udhuru. Kila kaburini na udhuru. Kila mtu ana hofu kwamba huyu kafa na nini huyu. Ina maana ndio ile hofu Mwenyezi Mungu aliyotuzungumzia kwenye Qur'ani kwamba tukimwasi Mwenyezi Mungu, Qur'an semaje? Wa imma an yatiannakum minni huda, ima ikujilieni kutoka kwangu mimi mwongozo, faman itabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala atakaofuata mwongozo wangu hapana hofu kwao wala hatahuzunika. Darasa imeisha, tufuateni sana mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Nadhani sasa hivi tu ni dua, sio? Alhamdulillah, salatu.